Good morning viewer, karibu asubuhi ya leo. Mungu akubariki kwa sababu ya kutune in, kwa sababu ya kuja kushiriki neno pamoja nami. Ni kwa sababu tuliamua ya kwamba Mungu atanisaidia niwafundishe neno, nanyi nitakapowafundisha nanyi mkalisikie na kulitenda. So asubuhi ya leo ni Jumapili ambayo ni ya mwisho wa wiki wa mwezi wa saba na ni mwezi wa perfection, na tunatarajia kwamba tutaimaliza mwezi huu kwa ushindi, na utakapojipeana kwa Bwana, Bwana ataweza kukusaidia. Oh, so asubuhi ya leo niko na mahubiri ambayo Mungu aliniweka katika moyo wangu kwa njia ya uzito, na ningetaka tukaweze kushiriki na nyinyi, na nitaomba nifungue kwa maombi na kisha tukashiriki neno hili. Shiriki nami as you open the word of prayer, and God will bless you mightily. Father, in the mighty name of Jesus, we come to you this morning. We bless your name, we magnify you, for you are the great I am. Without you, there is not a God. You are the Ancient of Days. You are the King of glory. You are the creator of heaven and earth. You put boundaries to the seas. You, my Father, position the heavens that may not break the waters and destroy the earth. My Father, you never change that the Son of Man may not be consumed. This morning, Jehovah God, even as I enter unto thy presence for your people's sake, for I am the priest today, Jehovah God. I pray for favor that when I, my Father, share the word, may this word break, my Father, rocks. May this word, Jehovah God, remove every mountain. In the mighty name of Jesus. Let the sick say that they are healed this morning. Let the weak say that they are strong this morning, Jehovah God. Let this word, my Father, be the word of the season in the mighty name of Jesus. My Father, even as I share this word, I welcome the Holy Ghost. May you take eminence. May you take, my Father, oh, preeminence, my Father, King of glory. May you lead me in understanding, oh my God, with wisdom. And let the viewer, Jehovah God, take the word with faith, that they may increase and abound all the more, Jehovah God, that you may be able to use them and to use the word, Jehovah, to expand their faith as the dry bone, my Father, were made and brought to life, so their life shall be. In the mighty name of Jesus, we pray and trust. Amen. Mpendwa, asubuhi ya leo nitazungumza kuhusu you are a temple of God. You as a temple. Wewe ni hekalu kulingana na maandiko, na ningetaka kukueleza ya kwamba asubuhi ya leo kama hutajua ni hekalu, wewe hautaishi katika mpango wa Mungu. Ni kwa sababu Mungu alipotuumba alitufanya tukawe hekalu kuanzia siku ya Injili mpya, the New Testament. We see that Jesus constituted us, telling us that we are the temple of the Holy Ghost. Hata Paul akanena sana, na nitasoma haya maandiko tuone ya kwamba sisi ni hekalu ya Mungu, na tukiwa hekalu ya Mungu lazima tuwe tukikaa kama hekalu. Unajua kuna watu ambao wamechafua mili zao kwa njia tofauti, wamechafua roho zao ambazo ziko kwa hekalu kwa njia tofauti, na kuna nafsi za watu ambazo sasa hazitaki kutambua Mungu. Na Paul akiongea maneno alisema ya kwamba kuna watu ambao nia zao zimebadilika, even their natural affection. Unapata man ana go to man, woman to man, and they are marrying. This is destroying the temple of Jesus Christ. And what will happen? The Bible says, kama vile tasoma ya kwamba when you defile the temple of our God, he will destroy you. Ukichafua hekalu ya Mungu, yeye atakuharibu. Na nitasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 18, na tuone ya kwamba Mungu, God is concerned with how you take the temple. Hata hauwezi ukakula tu kitu chochote, hauwezi ukafanya tu mambo yote na mwili wako. Ni kwa maana katika mwili wako hapo ndio Mungu ameweka roho wake, ni nyumba yake. Na Yesu akasema, ingawa tutasoma baadaye kuhusu hii maneno, Yesu akasema ya kwamba ati na mimi nitafanya makao na Baba yangu katika moyo wako utakapotii amri zangu. So kwa hivyo hivi inamaanisha namna gani? Ufai tu kukaa vyovyote vile kama wewe utatambua wewe ni hekalu. Na maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 6 na mstari wa 18, naanzia 18 alafu niende mahali 19 na 20. Na maandiko inasema hivi, ati ikimbieni zinaa.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila mwenye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mpendwa, dhambi nyingi zile unafanya ziko nje ya mwili wako, lakini hii dhambi ambayo ni ya fornication inafanyika ndani ya mwili wako, na ikifanyika ndani ya mwili wako, wewe unakuwa unaharibu mwili wako. So this morning, jua ya kwamba unafaa kuikimbia dhambi ya zinaa. Kila dhambi uitendayo ndani yako uiangalie sana, si ile tu, usikuwe tu ile dhambi inaonekana ama dhambi ambayo unafanyia wenzako, lakini pia ile dhambi unafanya katika mwili wako. Na kizungu inasema free fornication. Samahani. Every sin that a man does is without the body. Kila dhambi unafanya iko nje ya mwili wako. But that commits fornication sins against his own body. Wewe unapofanya dhambi ya kuchafua mwili, unafanya ndani ya mwili wako. Niende 19 nasema ya kwamba au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Unapokuwa na huu mwili, jua si wako, jua ni nyumba ya Mungu. Jua that you are your spiritual house to house the Holy Ghost. And if you defile this body, the Lord will destroy you. Na hapo naenda katika 20 inasema ya kwamba maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili zenu. Haleluya! Umtukuze Mungu katika mwili wako, ni kwa sababu ulinunuliwa kwa gharama kubwa. So kwa hivyo you must know that being the holy the temple, Mungu utaharibiwa kama wewe hautaweza, utachafua mwili wako katika jina la Yesu. So this morning, as I continue, nataka kuambia kwamba you are a temple of God and God is concerned with what you do with this body. Ninapozidi kuongea, nitaongea points kadhaa ambazo zinatuonyesha kwamba sisi ni hekalu na vile itakuwa kama hatutaweza kukaa kama vile sisi ni hekalu. Point number one, katika kitabu cha 1 Peter chapter 2 verse 5 inasema sisi ni spiritual houses. So as a temple of the Holy Ghost, you are also a spiritual house. And being a spiritual house, it depends on the materials that you are built on. Zile materials zimekutengeneza kama spiritual house. Wewe ambao unaotanga uko na nyumba ya mbao katika ndoto ambayo imejawa na mashimo, ambayo haijapangiliwa. Juu unajua kuna watu wanaota those kind of dreams. Then it shows you that your spiritual house is haiko katika condition mzuri, na kwa hivyo unafaa kuomba na kufunga ili nyumba yako ya kiroho ikajengeke. Ni kwa sababu Peter alikuwa anasema katika 1 Peter chapter 2 and verse 5 that we are spiritual houses. Na being a spiritual house, unafaa kujilinda sana. Ni kwa sababu wewe ni nyumba, na ni nyumba gani wewe ambao uko nayo? So katika Peter, mstari wa Peter, 1 Peter chapter 2 and verse number 5, and the Bible says, you are also as a living stones are built up a spiritual house, a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Kwa hivyo Mungu anaongea kwa Peter kupitia haya maandiko, anasema ya kwamba mjue nyinyi ni nyumba za kiroho, nyumba za kiroho ambazo ni mjengo. Unapotembea lazima ujue ni mjengo wa kiroho. And you must know that as a spiritual house of God, you are housing the Holy Ghost of God. Unaweka Roho Mtakatifu katika hii nyumba yako, katika hii spiritual house. Na hii spiritual house, dinunangu unapokufa, maandiko inasema ya kwamba ni kama hema, is like a tent. Wewe ni tent, ni kama zile tent za kina Musa. Na hizo tent walikuwa wanatembea nazo, wanazifunga, wanatembea nazo, wanazipanda tena. Na sasa sisi tukiwa katika dunia hii, sisi ni kama ni hekalu ambazo ni kama tents, ni kama hema. Na hizo hema zinaondolewa. Na kwa hizo katika hizo hema kunaishi watu.
So the same way the Spirit of God lives in us as we are the house of the Holy Spirit. Na sasa ndio Peter anasema ya kwamba sisi ni mijengo ya kiroho. So kwa hivyo in the spiritual inner man, hapo ndio Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa ndani yako. So kwa hivyo ujue wewe ni nyumba ya kiroho, and wherever you go lazima nyumba yako ilinde. Na nasema ya kwamba wewe umejenga nyumba yako kiroho na nini? Umeijenga na dhahabu, umeijenga na fedha, umeijenga na mbao, umeijenga na matope, ama umejenga na nini? Ni kwa sababu kuna spiritual houses ambazo Mungu atakuja kuishi. Our God is a king. Our God is a king. Hatakaa tu kwa nyumba ya matope, hatakaa kwa nyumba ya mbao, lakini atakaa kwa nyumba iliyorembeshwa na dhahabu. You are a spiritual house. This morning, know that you are a spiritual house. Take care of your spiritual house. Ilinde, irembeshe. Hallelujah.
Amen.
Unarembesha spiritual house na nini? Na maombi. When you pray, when you fast, you una cleanse, unasafisha spiritual house. You know that spiritual house, huo mjengo wa kiroho. Unapokuwa ukiomba, unapokuwa ukipeana katika nyumba ya Bwana, unapokuwa mnyenyekevu, unajenga nyumba yako ya kiroho. Unaanza kuwa na nyumba iliyo maridadi. Kwa hivyo ukianza kuona nyumba yako ya kiroho katika ndoto eti ya kwamba inakaa katika hali ambayo ipendezi, ni kumaanisha wewe katika nyumba yako ya kiroho umeiachilia. You are no longer praying, you are no longer fasting, moyo wako umeanza kuchafuka. Kwa hivyo spiritual, you are a spiritual house, you are a spiritual house. Wewe ni mjengo. Na maandiko inasema katika kitabu cha 1 Timothy 20 and verse 18 ya kwamba katika nyumba kubwa kuna vyombo vya kuheshimisha na vyombo vya visivyoheshimisha. So what are you in the house of God? Wewe ni chombo ambacho kinaheshimisha ama wewe ni chombo ambacho hakiheshimishi? Ni kwa sababu maandiko inazidi kusema ya kwamba kuna vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha, vyombo vya mbao, vyombo vya matope, vyombo vya miti. Wewe ni nini? Because katika nyumba ya Bwana Mungu kuna vyombo vimewekwa vya kuheshimisha Mungu siku moja. So you are a spiritual house. Mahali utaenda wewe juanga wewe ni a temple of God, and so you are a spiritual house. Mungu anakuja kuishi ndani yako. So lazima ujue hivyo. Wherever you do that you are a spiritual house. Praise the Lord.
Amen.
Point number 2, you are a royal priesthood. Yesu aliposulubishwa, kuna jambo lilifanyika katika hekalu. Hekalu lilipasuka, na maandiko inasema ya kwamba lilipopasuka, kitambo ilikuwa ya kwamba kuhani mkuu alikuwa anaingia katika mahali pa watakatifu pa watakatifu, the holy of the holiest. Alikuwa anakaa mahali pale ndani, anaingia, anatoa dhabihu, na alikuwa anafungwa mguu. Na maandiko inasema ya kwamba kuhani huyo kama alikuwa ametenda dhambi na nyumba yake ya kiroho haikuwa sawa, ilikuwa inasemekana Mungu, uwepo wa Mungu mwenyewe ungemuua. And when they died, wangevutwa. So ilikuwa ni kazi nyingi, ilikuwa inafanyika kila mwaka, na watu walikuwa wanangojea nje ya hekalu, outer court, wanakaa kule wakigojea kuhani aende akatolee dhabihu. But the Bible says walipokuwa wakiingia wengine wako wanarudi. So Yesu alipokufa katika msalaba pale Calvary, one of the results, vitu ambazo zilifanyika Yesu akiwa katika msalaba ni ya kwamba kulikuwa na giza kuu, kuonesha kuna transformation ya kwamba mwana wa Mungu ameshinda. Kulikuwa na vitu kama earthquakes, na maandiko inasema yale hizo ni mtetemeko wa ardhi ulipatikana, giza likapatikana, na ilikuwa ni saa 9 ya mchana. And the Bible says kitu kingine kilifanyika ni ati hekalu, kitambaa cha hekalu ambacho kilikuwa kinafunika mahali pa watakatifu na watu wengine kilikatika kwa katikati. Na ni kumaanisha namna gani? Kilipokatika sasa kila mtu akapata access. Everyone got an access. Ukapata, yani unaweza kuingia mahali pa watakatifu pasipo kuhani mkuu, without the high priest. Kila mtu akafanyika kuhani. Sema amen.
Amen.
Everybody was made a priest now. Na ndio Peter akisema hii maneno katika kitabu, the same book I'm reading, the First Peter chapter 2. Sasa tuende verse 9. Verse 9 inatuambia kwamba kila mtu amekuwa kuhani ili akaleta dhabihu kwa Mungu. Kwa hivyo kila mtu ana ile Mungu ana expect alete sadaka kama kuhani. Kila mtu alete, ajitokeze kwa Bwana kama kuhani. Ndiyo tuna kuhani mkuu ambayo ni Yesu Kristo, lakini kila mtu alete dhabihu zake mbele za Bwana kama kuhani, like a priest. So Peter alikuwa anasemaje?
Peter alikuwa anasema katika 1 Peter chapter 2 verse 9. Alisema hivi, "But you are a chosen generation." Yaani nyinyi ni taifa teule. Wewe ni taifa teule, a royal priesthood and a holy nation. Yaani wewe ni mteule wa ukuhani wa kifalme takatifu. Wewe ni miliki ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Wewe ni miliki ya Bwana. Na kitu kingine inatuonesha ni ya kwamba a peculiar people that you should show forth the praise. Yaani nyinyi ni watu wa kipekee, mkalete sifa mbele za Bwana. So kwa hivyo kitu ya kwanza hapa ni but you are a chosen generation, a royal priesthood. Yaani wewe ni kuhani ambayo ni mtakatifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukuhani wa kifalme wa mbinguni. Wewe ni kuhani. Kwa hivyo ukiwa kuhani, unaleta kuhani, wewe ni kuhani ili ukalete sadaka mbele za Bwana. Na ile sadaka unafaa kuleta mbele za Bwana ni mwili wako. Yeah, you bring your body, you offer it as a living sacrifice because your body is the holy temple. Unaileta mbele za Bwana kama a living sacrifice. So kwa hivyo you are a priest. Kwa hivyo unapoenda ukifanya mambo yote, jua wewe ni kuhani. Jua wewe ni kuhani na ujue uta behave kama kuhani. Kuhani huwa hasengenyi, kuhani huwa hafanyi mambo ambayo hayapendezi Mungu. Kuhani huwa anaishi kulingana na maandiko na neno la Bwana na kulifuatilia ili akajuane na Mungu. Nizidi kusoma hiyo maandiko na kwa hivyo hata nisome vizuri. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him who called you out of darkness to the marvelous light. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu alikutoa katika giza akakuleta katika mwangaza ulio mkubwa ili ukaletoa sadaka zako kama kuhani aliyeteuliwa na Mungu wa kifalme. Praise the Lord.
Amen.
11:10 inasema ya kwamba which in time were not people but are now people of God, which had not obtained mercy but have obtained mercy. Sasa kwa hivyo mbeleni tulikuwa katika giza, hatukipatiwa ruhusa ya kuwa makuhani kwa sababu tulikuwa tumemwasi Bwana, lakini kupitia Yesu Kristo tumepokea hiki kipawa ama the gift of being a priest in the house of God to offer praises to him that created us. And so this is to say that in the past katika kitambo hatukuwa sisi ni kitu mbele za Bwana, lakini sasa Mungu ametupatia heshima mpaka tukakuwa makuhani. Kwa hivyo katika moyo wako jua wewe you are a temple of the Lord, you are the priest of God. And being a priest of God, lazima usikie sauti ya Mungu ya Bwana. Na kila priest wa Bwana huwa anafuatilia vile Bwana anataka akatende. Verse 11 nasema ya kwamba dearly beloved, I beseech you as stranger and pilgrims, abstain from fleshly lust which war against the soul. Kwa hivyo lazima utaachana na tamaa za mwili, kwa maana tamaa za mwili zinaharibu jengo la Kristo, zinaharibu hekalu ya Bwana na zinatuma Bwana asitembee na wewe kama kuhani. So kwa hivyo kama utakuwa kuhani, kwa hivyo kuna mambo ambayo utaachana na uchafu wa mwili, utaachana na tamaa za mwili. Na tunaona Timotheo akiambiwa na Paul katika 1 Timothy chapter 6 and verse 6 ya kwamba yeye asikimbishe mambo tu ya dunia hii, aridhike. Unajua ukiwa kuhani na uridhiki, utafanya mambo mabaya kwa watu duniani. Kama hauridhiki na wewe ni kuhani, utakuwa unafanya kazi ya Mungu na unafanya kazi ya dunia. So this means utakuwa unahudumia Mungu na bado unaenda kuhudumia wanadamu ama kuhudumia dunia. Na Yesu akasema ya kwamba you cannot serve two masters. You cannot serve God and serve mammon. Praise the Lord. So kwa hivyo you are a holy priest.
Amen.
So you are in the priesthood. So kwa hivyo verse number 3, I mean chapter number point number 3 inasema ya kwamba you are to offer holy sacrifices. Na hivyo nimekwambia kuhani yoyote lazima awe akitoa sadaka kwa Mungu. Na maandiko inasema katika kitabu cha Wahibrania 8 ya kwamba Yesu ndiyo huwa anatoa vipawa vyetu kama kuhani mkuu. Lakini sisi ni makuhani, lakini Yesu ni kuhani mkuu. Alifanyika kuhani kama vile kitabu kinasema, kama ile order ya Melchizedek ya kwamba Yesu pia ni kuhani before us. So ni alituongoza sisi kama kuhani, kama vile Ibrahimu alimtolea kuhani fungu la 10, Akatoa, na sisi pia tunatolea kuhani, tunamtolea Yesu vipawa mbinguni ili akapata kitu cha kutolea Bwana. Wacha niende katika kitabu hicho cha Ibrania 8, nitafute hilo andiko na ujue ya kwamba kuhani lazima uombe Mungu akupatie kitu ya kutoa mbele zake. Ni kwa sababu kuhani ni wa kutoa vitu za Mungu. You give, you offer sacrifices as a priest of God. So in the book of Hebrews 8, we will go and read it. Hebrews chapter 8. We see. Let me see. So I'll go to number 1, Hebrews 8 from verse 1. It says this: "Now of the things which we have spoken, this is the sum: we have such a high priest who is set on the right hand of the throne of the majesty in heavens." Kwa hivyo mbinguni kuna high priest, na huyu high priest amekaa katika mkono wa Bwana wa kulia katika utukufu wa Mungu, katika kiti cha enzi. Na verse 2 inasema aje? A minister of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord pitched and not man. Na maandiko inasema ya kwamba katika mbinguni kuna high priest ambayo ni Yesu Kristo, naye huwa anatoa vipawa vyetu, na ako katika kiti cha enzi, ako hapo milele na milele. Na kazi yake ni gani? Ni kuinua vipawa, gifts, sacrifices, kuoffer sacrifices in heaven. Ni kwa sababu pia heaven kuna madhabahu. Verse number 3 inasema, "For every high priest is ordained to offer sacrifice, to offer gifts and sacrifices. Where therefore it is of necessary that this man have somewhat also to offer." Sasa kwa hivyo lazima tuinulie sadaka zetu Yesu Kristo. Ni kwa maana usipotoa sadaka yako kama kuhani ulete kwa madhabahu ya Bwana, Yesu hatapata kitu ya kuinua kama kuhani mkuu mbele za Bwana. Kwa hivyo ni kumaanisha sadaka ambazo tunatoa hapa duniani kama makuhani, Yesu huwa anaziinua mbele za Bwana. So kwa hivyo angalia ni sadaka gani unatoa mbele za Bwana ukaitoe. Ni kwa maana si maandiko inasema hivi ya kwamba high priest lazima atoe vipawa na sadaka. Wacha nisome kwa Kiswahili. Nasoma Ibrania 8 mstari wa 3. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Na Yesu atatoa wapi hii kitu ya kutoa? Hii kitu ya kutoa ni makuhani hapa duniani tutatoa tumtolee Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Ni sisi tutatoa vipawa. Hizi sadaka tunatoa katika madhabahu ya Mungu. Zinainuliwa na zinapoinuliwa zinafikia madhabahu mahali Yesu yuko. Na Yesu anatolea Bwana, anatolea mbele za Mungu. Na maandiko inasema lazima naye kuhani mkuu apate kitu ya kutoa mbele za Bwana. Na hii kitu ya kutoa mbele za Bwana atatoa wapi? Ni sisi tutampatia. Na ni sadaka ambazo tutatoa katika kanisa tukiwa makuhani. Na usisahau tumesema ya kwamba kila mtu ni kuhani. Wewe ukiokoka umekuwa kuhani. Kulingana na Peter umekuwa kuhani. So wewe toa dhabihu, enda kwa madhabahu ya Bwana. Huo ukitoa kwa moyo wako unajua ni kuhani na unatoa dhabihu zako kwa Bwana. Na maandiko yanasema katika verse 4, for if he were on earth, he should not be a priest, seeing that there are priests that offer gifts according to the law. Na maandiko yanasema ya kwamba kama Yesu angekuwa duniani, hangeshughulika na kutoa sadaka hizo mbinguni, kwa sababu hapa duniani, hata hapa duniani kuna makuhani wengi wa kutoa hizo dhabihu. Kwa hivyo sasa, hiyo ni maandiko inasema hivyo, for if he were on earth, he should not be a priest, seeing that there are priests that offer sacrifices. Hangehitaji kutoa sadaka, ni kwa maana kuna makuhani duniani wa kutoa hizi sadaka. Lakini maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ako mbinguni kama kuhani mkuu, sisi tunamtolea zetu, naye anamtolea Bwana. 5, verse 5 inasema ya kwamba who serve unto the example and shadow of heavenly things, and as Moses was admonished of God when he was about to make the tabernacle, foreseeing he said that thou make all things according to the pattern I showed you on the mountain. Na maandiko inasema ya kwamba hii yote inakuonesha, hiyo maandiko inakuonesha kwamba kuna madhabahu mbinguni, kuna tabernacle. Na hii tabernacle huwa inaongozwa na Yesu Kristo. Na ikiongozwa na Yesu Kristo kama kuhani mkuu, ndio Moses anaambiwa kwamba utengeneze madhabahu ama tabernacle kulingana na vile nilikuonyesha. Kwa hivyo Moses alikuwa ameonyeshwa Wa hadharani akaonyeshwa ndio hii tabernacle, tengeneza kama hii. Kwa hivyo Yesu ndio high priest kulingana na hiyo maandiko tumesoma mbinguni, na lazima tumtolee vipawa vyetu ili apate kitu ya kutoa. Kwa hivyo mpendwa, usisawe ni kuhani. Jambo lingine ningeongea katika kutoa hii sacrifice, how you offer sacrifices as a priest ni namba moja. Lazima utoe dhabihu ambayo inampendeza Mungu ili kuwe kuhani ambaye anapendeza. Kuna watu wawili katika Genesis 4 and verse 4 walitoka mbele za Bwana. Huyu ni Cain na Abel. Abel alikuwa anamjua Mungu kama alikuwa kuhani ambaye amejielewa, na akatokea mbele za Bwana na mwana kondoo aliyekuwa amechaguliwa, na Mungu akakubali hiyo sadaka. Lakini Cain ndugu yake hakutokea na sadaka ambayo inapendeza Mungu, naye Mungu alipomtazama akakataa. Kwa hivyo kuna sadaka kama high priest Mungu atazikataa na aseme hizi sitazikubali. So kwa hivyo ukitoa sadaka yako lazima uwe umetoa moyo wako. Lend your heart. Na Mungu, maandiko inasema ya kwamba Mungu akasema these people wanafunga tu na mili zao na manguo, lakini mioyo yao haijafunga. Oh my God. You know, sometimes you must understand that as a priest of God, what you offer is very important. Usichague tu vitu kadhaa, usipatie tu Mungu mabaki, lakini mpatie Mungu sadaka ambayo inampendeza, na umpatie kwanza sadaka ya moyo wako. Na katika Judges 6 verse 24 tunamuona Gideon anaenda kupatia Mungu sadaka na anamjengea madhabahu. So kwa hivyo what you do kukuwa high priest na ndio kuwe temple of the Holy Ghost, kuna madhabahu za baba yako utang'oa, kuna madhabahu ziliingia ukiwa mtoto utang'oa, kuna madhabahu ziliingia na uchawi, kuna vitu ulishika. Hiyo madhabahu yote inatuma usikue nyumba ya Bwana. So you will have to break down all the evil and wicked altars. Kuna altars ulisimamisha bila kujua. Hizi zote you have to bring them down. Bring the evil altars down. Wewe simafunga na uombe, uangushe hizi zote. Hata kama itahitajika utoe sadaka, toa sadaka kwa sababu ya kuangusha ngome. These strongholds ambazo ni altars lazima ukaziangushe. Na ndiposa Mungu hangetumia Gideon wakati ule Gideon alikuwa wanatembelea ama wako juu ya madhabahu ya baba zao, na ndiposa akamwambia kwamba ng'oa na uharibu hizi madhabahu za baba yako, na mimi niweze kukusaidia ili tujenge madhabahu ambayo ni ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
It is important to raise a holy altar. Unasimamisha altar ambayo ni takatifu, na hii ndio utaweza kutoa vipawa vyako vipendeze Mungu. Ndiposa unaona Elijah akiwa katika mlima Karmel analipia madhabahu, anatengeneza madhabahu ilikuwa imevunjika, anaitengeneza. So lazima utengeneze madhabahu yako ili ukitoa sacrifice ikubalike. Kwa nini tu Elijah hakusema watoto mtoe sadaka, hata atumie hata ile altar ya kina Baali? Kwa nini? Kwa sababu alijua Mungu ni mtakatifu na hata sadaka ambayo inatolewa ni takatifu na mahali inatolewa ni patakatifu. Na sasa siku ya leo hata madhabahu ile inaangaliwa sana ni madhabahu ya moyo wako. Hata kama utaenda katika nyumba ya Bwana ambayo ni madhabahu ni mazuri, yako na nguvu, ni matakatifu, lakini madhabahu ya moyo wako yawe ni machafu, there is nothing that shall be accepted. Kwa sababu hata Kaina haiko, it was not about what he was offering, it was about the condition of his heart. Praise the Lord.
Amen.
Cain hakukataliwa sadaka kwa sababu alichagua boga. Ni kwa sababu madhabahu ya moyo wake, temple ya moyo wake ilikuwa na shida. Alikuwa na wivu, alikuwa na uchungu wa moyo. He was bitter. Na hata Mungu akamwambia wewe uko na moyo wako ni mzito. So kwa hivyo ukipeleka sadaka ya Bwana mbele za Bwana, kuwa na moyo ambao ni mwepesi, kuwa na moyo, have a joyful heart. Ukuwe na moyo ambao unapendeza ukienda mbele za Bwana, usiwe na mambo ya uzito, na Bwana atakusikia. So ni very important. Tunamuona Samuel katika mahali panaitwa Mispa akitoa pia sadaka. Haya ni baadhi ya wale watu walitoa sadaka mbele za Bwana na Mungu akadhanda. Na wacha nisome hiyo maandiko, niseme ya kwamba Samueli alipotoa hiyo sadaka, kuna sauti toka mbinguni. As a high priest, when you give your offering, there is a thundering that comes from heaven. Na hii thunder ikitokea, ikikuja mpendwa, na kuambia maadui wanatawanyika. Hiyo ndio Samueli. Samueli aliwaambia watu nikujieni hapa. Na walipomkaribia, and the Bible says walipokuja kuna kitu kilifanyika. Wakamwambia tuombee kwa Mungu. Na Samueli kwa sababu anajua sadaka huwa inasaidia sana. The Bible says Alipotoa hiyo sadaka mwanakondoo, ya kwamba sauti ya Mungu ili what do you call, ilifanya nini? Ili thunder from heaven. Let us see. Let's see this. It was a 7:9. It is 7:9. First Samuel chapter 7:9. It says this. Inasema hivi. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Kwa hivyo Samueli alienda akamlilia Bwana kwa sababu alikuwa ni kuhani ama ni prophet pia, na Bwana akamuitikia. Na alipomuitikia ilifanyika nini? Na hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketeza, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Huu ni ule wakati hao Wafilisti walikuwa wanataka kupigana na Israeli, na walikuwa wamezoea kuwapiga sana, kuwapiga, na hata Wanaisraeli walikuwa wameogopa. Lakini hapa Samueli alipotoa sadaka, wale Wafilisti wakaanza kukaribia wana wa Israeli wapigane nao. Walakini Bwana akapiga mgurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile. Kwa hivyo Bwana alipoona Wanafilisti wanakuja na kuna sadaka imetolewa na Samueli, maandiko inasema Mungu akaleta mgurumo juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao wakaangamizwa mbele ya Wanaisraeli. Haleluya! Nguvu ya sadaka ambayo imekubalika. Ukiwa temple of the Holy Ghost, utoe sadaka ambayo inakubalika mbele za Bwana. Mungu, maandiko yanasema kwa Kizungu, alithunder, he thundered from heaven. Unajua thunder ndio yuko marurume. Hizi unasikia hizi lightning, hizi thundering, mathunder zinakuja zikia, tunasikia mbingu ni kama inapasuka. Hivyo ndio Mungu alinena sadaka alipotolewa na Samueli, na maandiko inasema maadui ambao ni Wafilisti walianza kudhoofika, wakaingiwa na uoga, wakatawanyika na wakashindwa. The power of sacrifice offered by a holy temple. Si mtu yote angetoa sadaka. Samueli alikuwa ameishi katika nyumba ya Bwana, holy temple yake ilikuwa ni takatifu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Samueli alikuwa anasikiwa na Mungu na hakuna neno lake la unabii lingeanguka chini. Ni kwa sababu huyu mtumishi, the Bible says one thing, that he was raised in the house of the Lord. He was a child of covenant. Kwa hivyo alikuwa na nguvu nyingi ya kutoa sadaka. Kwa hivyo pia inachangia ni nani atakayetoa anatoa sadaka ile. Jambo lingine ningetaka kusema, when you keep your temple clean ama holy, the Father and the Son shall come and make you a dwelling place. Ukitaka kujua ni nyumba ya Roho Mtakatifu, tasoma katika kitabu cha John 14:23. Nacho kinasema ya kwamba mkiweka maandiko ya Mungu, and if you keep the commandments of God, that Jesus and the Father will come in your house and make an abode, ama kitu ambayo inaitwa dwelling place. Atatengeneza dwelling place in your heart. This is the book of John 14 and verse 23. And the Bible continues to tell me and you this morning this. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Let me go to verse 23. Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my commandments, ama my words, and my Father will love him, and we will come and make unto him and make our abode in him. Na Kiswahili hata nikusomee. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Watafanya makao wapi? Katika madhabahu ya moyo wako, kwa maana Mungu huishi kwa madhabahu. That our God lives in an altar. So kwa hivyo because it is an altar, atakuja ingia katika moyo wako. Jambo lingine, you are a witness in Judea, Jerusalem, Samaria and uttermost of the earth. Ni kitabu ya Acts 1 and verse 8, ya kwamba ujue ya kwamba kama utakuwa hekalu ya Bwana, utakapopokea Roho Mtakatifu kutoka mahali pa juu, wewe utakuwa shahidi katika Yerusalemu, katika Judea, katika Samaria na dunia kote. So kwa hivyo one characteristic ya kwamba wewe ni a holy temple ambayo Yesu aliacha katika dunia, utakuwa mshahidi katika dunia kote. Lakini wewe unashuhudia nini? Unaheshimisha Mungu katika shuhuda zako? Watu wanashuhudia nini wanapokutazama? Ni kwa sababu when they see you, men When men see you, wanafaa kuona Kristo. Na maandiko inasema ya kwamba wale watume 12 walipokuwa wakienda, watu walikuwa wanasema hawa wanakaa kama Kristo. Ni kwa sababu walikuwa wamepata the form of Jesus spiritually, walikuwa wametransformiwa. So you have to be a spiritual being, na ukuwe ya kwamba watu wanaweza kuwa wanatoa shuhuda mzuri kukuliko, I mean, kuhusu upon you. What do people say about you? Kama wewe ni Wanjiku Kimani Njoroge, watu wanasema Kimani ako namna gani? Jane ako namna gani? Joyce ako namna gani? Hiyo shuhuda watu wanatoa juu yako, hiyo ndio kumaanisha ya kwamba hiyo spiritual houses yako, mjengo wako wa kiroho, hivyo ndivyo ulivyo. Watu wakisema yeye ameokoka lakini usengenya, hivyo ndio ile shuhuda unapea watu. Are you a witness of building the body of Christ ama the spiritual temple ama not? Hiyo ndio muhimu ya kwamba utakapopokea Roho Mtakatifu wa Mungu katika hekalu yako ambayo ni moyo wako, ukuwe spiritual house, ukuwe priest, royal priest, uweze kuoffer sacrifices, ukuwe jengo ambao Mungu ataishi ndani yake, na ukuwe witness in Judea, Jerusalem, Samaria na dunia kote, basi utakuwa mshindi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na utaweka holy temple. You'll keep your temple holy kama wewe utakuwa mshindi. Na being a temple, lazima hiyo holy your temple to be clean, to be holy kila saa. Na nini itakusaidia ukuwe temple yako ikuwe holy? Ninapoenda kutamatisha, number one, you have to free from sin. Achana na dhambi. Kama unataka temple yako impendeze Mungu, wachana na dhambi. Number two, bad company. Wachana na company ambayo itakutuma uchafuke mwili. Na hii bad company, maandiko inasema ya kwamba bad company corrupts a good character. This is the book of 1 Corinthians 15:33. Ya kwamba ukiwa na bad company uta corrupt your character. Wewe ukitembea na watu wa pombe, hata kama umeokoka na ukunywangi, hawatajua tofauti. Wewe ukitembea na waganga, na wewe tunaomba sana, hawatajua tofauti, utakuwa mganga. So bad company corrupt good character. Kitu kingine, broken vows. Unapoambilia Mungu vitu, wacha kukosa kumpatia. Unapoambia Mungu utakuwa unafanya mambo fulani, usikatae kuyafanya, ni kwa sababu utachafua hekalu. Jambo lingine, idleness. Usikae tu hivyo kama hekalu ya Bwana, utaingiwa na mapepo yatakuja kukusumbua, utasumbuliwa na hali. So kwa hivyo jambo lingine la kutuma ya kwamba uwe na hekalu safi, usikae idle, wewe kuwa occupied, be occupied, kwa sababu utakuwa vessel ambayo inabeba vitu ambavyo ni vichafu. Kuwa occupied, fanya kazi ya mikono yako, na kama haukai, usikae tu hivyo chini, soma Biblia. Kuwa occupied ni kwa sababu utaingiwa na mauchafu na utachafua hekalu. La mwisho, usitembee kwa mwili. Work of the flesh utapata katika Galatians 5 and verse 17. Galatians 5:17. Ya kutoka hapo 17 itakwambia kuhusu walking in flesh. Ukiwalk in the flesh hautawahi pendeza Mungu, because without the Holy Ghost hautaweza kutembea. You not have the mind of Christ. Nimefika hapo mpendwa, lakini nimekwambia kwamba wewe ni temple, holy temple. Don't forget that you are a holy temple, and being a holy temple, wewe ni spiritual house. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wewe ni priesthood, wewe ni ukuhani. Ukijiona hivyo ujue ni kuhani. Wewe muthĩnjĩri Ngai, ndio uweze kumpelekea Mungu sadaka zako. Na juu wewe ni kuhani, lazima uwe na kitu utatolea Mungu, utoe kwa madhabahu ya mbinguni ili Yesu naye aziinue. Kwa maana tumesema ya kwamba kuhani mkuu ambaye ni Yesu lazima awe na kitu ya kutoa. Na tumesema ya kwamba sadaka zako ukizitoa lazima uangalie moyo wako. Tumesema ya kwamba you are a dwelling place. Katika moyo wako tumesema ya kwamba we have said this, that in your heart uki obey the commandments of God, that Jesus will come with the Father and make a dwelling place in your heart. Tumesema keep the temple holy. Praise the Lord. Na mambo mengine ambayo utayasikiliza na Mungu atakusaidia.
Amen.
So nimefika mahali hapo. Wewe ambao hujaokoka, okoka asubuhi ya leo. Au hema yako itaondolewa siku gani? Lazima ukae tayari. Hii mambo tunahubiri ni kwa sababu Mungu alituambia tuhubiri kona zote za dunia, na tukishahubiri kona zote za dunia, the end will come. The end will come. Mwisho wa dunia utafika. Ujui pengine umesikia sauti ya Mungu siku ya leo na mwisho unakuja siku ya leo. Kwa sababu hakuna mtu atatoka dunia hii Kama hajasikia neno la Bwana. Kwa maana Mungu alisema tuhubiri dunia yote, na hiyo ni Matthew 24, that after the word of God is spread in the whole world, the end shall come. Na sasa inaendelea, dunia yote inaenda kushika ujumbe wa Mungu. So asubuhi ya leo utakaposikia neno la Bwana usifanye moyo wako mgumu, na kama umeguzwa na hizo na hilo.